Israel haina uwezo wa kuzuia operesheni zitakazofanywa na Iran. Kamanda wa makao makuu ya pamoja wa jeshi la ulinzi wa anga anasema kwamba katika operesheni ya ukweli ahadi namba 2, jumuiya za kimataifa ziliona kushindwa kwa mifumo ya ulinzi ya utawala wa Israel dhidi ya azma ya nguvu za kijeshi za Iran. Na hata hivyo imethibitika kwamba wakati huu Israel hawatakuwa na uwezo wa kuweza kuizuia Iran. Kamanda huyo wa makao makuu ya pamoja ya jeshi la ulinzi la anga amesema kwamba wakati huu wanachokitazama ni muda wowote kuamua na kufanya maamuzi sahihi katika kufanya mashambulizi. Israel hawana uwezo wa kuweza kutuzuia. Licha ya kusaidiwa na Marekani, ulinzi wao wa anga ni dhaifu mno. Tunaweza kufanya mashambulizi makubwa, tunaweza tukaisambaratisha mara moja, anasema Brigedia Jenerali Gharib Rahimzadeh alipokuwa akitembelea sekta yake ya ulinzi wa anga kaskazini magharibi mwa Iran. Leo licha kukabiliwa na mashinikizo, vikwazo na vitisho vingi, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeibuka kwa ujasiri na kistarejia kama taifa linaloongoza katika eneo hili, na tutaendelea kwa uthabiti kwenye njia hii. Tutaweza kupambana na hawana uwezo wa kutuzuia, anasema kamanda huyo. Vilevile amebainisha kuwa adui huyo anaendelea kujaribu kula njama dhidi ya mfumo mtukufu wa Jamhuri ya Kiislamu wa Iran wa ulinzi, lakini ulinzi wetu uko imara na hakuna uwezekano wa kuweza kufanya namna yoyote. Ikumbukwe Iran imefunga mifumo mingine ya ulinzi katika anga lake na eneo lote la Teheran limefungwa ulinzi yale maeneo yote muhimu katika sekta mbalimbali muhimu zikiwemo za nishati ya nyuklia pamoja na mafuta na gesi. Rahimzadeh amesema vitengo viovu vya utawala wa Israel katika mwaka uliopita, licha ya kampeni za vyombo vya habari vya kimagharibi, havijabadilisha mizani ya madaraka ndani ya mhimili wa upinzani, na wapiganaji wa mhimili huu wataendelea na juhudi zao hadi ukombozi wa Al-Quds, lakini pia na Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Amesisitiza kuwa utawala unaokaliwa kwa mabavu wa Israel umepata vikwazo vikubwa kutoka kwa mhimili wenye kuonyesha ushindani, na mabadiliko katika uongozi wake wa kijeshi yanaonyesha kukata tamaa kwake mbele ya nguvu za serikali ya mapinduzi ya Iran. Katika operesheni ya kweli ya ahadi ya pili ilikuwa jibu la kijeshi lililotekelezwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC lililenga maeneo yanayokaliwa kwa mabavu yaliyochochewa na uhasama wa Israel. Maeneo yote ambayo Israel inakalia katika ukanda wa Gaza ni maeneo ambayo yamejengwa vituo vya kijeshi, lakini pia maeneo mengi yakiwa na raia wa Kiyahudi. Hili lilikuwa ni jibu la pili la moja kwa moja la kijeshi la Iran dhidi ya utawala wa Israel kufuatia operesheni ya awali ya Operation True Promise mnamo Oktoba mwaka 2023. Hata hivyo, Iran imesema kwamba wakati huu Israel inapaswa kujiandaa vilivyo, kwani imeandaa pigo la kutisha. Tumeandaa pigo la kutisha. Hatuwezi tukaangalia hivi hivi baada ya kufanya mashambulizi katika ardhi tukufu ya Iran. Tutahakikisha lazima kisasi kilipwe kuonyesha utukufu wa serikali ya mapinduzi ya Iran. Anamalizia kuzungumza hivyo Brigedia Jenerali Ghadir Rahimzadeh alipokuwa anatembelea sekta ya ulinzi wa anga maeneo ya kaskazini magharibi mwa taifa hilo la Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo kamanda wa makao makuu ya pamoja ya ulinzi wa anga wa jeshi la Iran Jenerali Gharib Rahimzadeh akizungumza wakati alipofika katika eneo hilo la sekta ya ulinzi wa anga, akisema kwamba Israel haiwezi kaizuia Iran kwa namna yoyote ile na watahakikisha kwamba wanalipa kisasi chao. Mtazamaji, na pia unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.